Mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro Arusha imezindua msimu wa kampeni ya kuhamasisha utalii wa ndani kwa wananchi kuelekea katika kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Ramadhani Mvungi ameshuhudia uzinduzi huo ulioanza rasmi hapo jana, lakini tunaye hivi sasa kutoka kule mkoani Arusha. Mvungi, hamasa hii inaongozwa na kauli mbiu ipi na inalenga kufanikisha nini hasa katika kipindi hiki?
Raymond, kama ambavyo inafahamika kwamba Tanzania imejaliwa maeneo mengi mengi yenye vivutio vya asili, na miongoni mwa maeneo hayo ni katika eneo la mamlaka ya bonde la Ngorongoro ambalo kwanza liko eneo maarufu kama Kreta ya Ngorongoro ama eneo ambalo linaonekana kama bakuli fulani hivi ambalo ndani mwake kumejaa maajabu na viumbe mbalimbali, misitu, miinuko mbalimbali ikiwa hapo. Lakini vile vile Ngorongoro inatajwa kuwa ndio eneo la chimbuko la binadamu. Kwa hiyo kama tunavyoshuhudia hapa, kumekuwa na uzinduzi wa hii kampeni inayofahamika kama Merry and Wild Ngorongoro Awaits, ambapo mamlaka ya hifadhi Ngorongoro inasema imeamua kabisa kuhakikisha kwamba ingawa kumekuwa na maelfu na kwa mamia ya watalii ambao wanatembelea katika eneo hili, lakini kwa Tanzania mwamko bado umeonekana kwamba sio mkubwa sana, ingawa takriban kuanzia kipindi cha mwezi Juni hadi Novemba idadi ya watalii wa ndani walioripotiwa kuingia eneo hilo wanafikia kama 200,000 hivi, lakini Ngorongoro inaona kwamba katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka ni vyema kukawa na hamasa maalum ya kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kuvitembelea vivutio vya asili vilivyopo katika eneo hilo, lakini pia na kukuza utalii wa ndani. Na hapa tunaweza kumsikiliza Mariam Kobero ambaye ndiye afisa anayehusiana na masuala ya biashara na utalii ndani ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro.
Takwimu zinaonyesha kwa mwaka huu hadi kufikia Julai, kutoka Julai mpaka Novemba 2024 tumeweza kupata watalii wa ndani jumla ya 200,000, zaidi ya 200,000. Kwa hiyo bado hiyo idadi haitoshi. Tumeona sasa tuendelee kuhamasishana na tuweze kuchangia katika pato la taifa. Eneo la Ngorongoro lina vivutio vingi ambavyo bado Watanzania wengi hawajavifahamu. Wengi tumezoea kwenda tu pale kwenye kasoko ya Ngorongoro, lakini yapo maeneo mengine kama ya urithi wa utamaduni kule Olduvai, lakini tuna kreta nyingine mbili ambayo ni Empakai pamoja na Olmoti. Tuna mlima wa tatu kwa urefu nchini Tanzania, Lolmarasin. Haya maeneo yote bado Watanzania hawajajua na kwamba ni fursa ambayo wao wanaweza ku-explore na kuweza kufurahia mandhari, lakini kufanya zile shughuli za kiutalii. Tunaelekea pia msimu wa Ndutu. Kama watu wengi tunavyofahamu, eneo la Ndutu ndio eneo maarufu kwa ajili ya nyumbu wanazaliana. Sasa tunapokuwa tunaenda kwenye msimu huo, tafsiri yake ni kwamba tutaenda pia kupata wageni wengi zaidi. Tunapata wageni kutoka nje. Sasa tumeona ni fursa pia kwa Watanzania kufahamu kwamba nyumbu wanapatikana katika lile eneo la Ndutu na wanaweza kuwaona kwa ukaribu na kwa wingi wao kabla hawajaenda kwenye kufanya kuvuka mpaka kwenda nchi jirani.
Raymond, kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo Mariam Kobero kutoka NCAA anavyoelezea umuhimu wa watu kutembelea katika hayo maeneo, lakini vipo vifurushi mbalimbali au package kutokana na watalii ambao watapenda kushiriki katika msimu huu wa sikukuu na kuweza kupata hiyo fursa, na bila shaka hata wewe hapo unaweza kupanga nafasi yako na mwisho sikukuu za mwisho wa mwaka hizi kuweza kutembelea katika haya maeneo ya vivutio vya utalii. Raymond.
Asante sana Mvungi. Bahati nzuri Ngorongoro nimeshafika mara mbili kwa utalii, lakini kikazi zaidi ya mara mbili kipindi kile tukiwa Arusha pamoja. Asante sana Mvungi kwa taarifa hiyo.